Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Mara nyingi tunaambiwa khairul quruni qarni thumma yalunahu thumma yalunahu, kuonesha kwamba karne tatu za mwanzo zilikuwa ni karne takatifu, hazina matatizo. Wallahi, mara nyingine inafaa mtu kucheka kwa hakika, maneno ya Mtume hayakueleweka hata kidogo. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-A'raf, na ukiwauliza hawa wanarudia yale yale maneno ya Ibn Taymiyyah kwamba ukiwauliza Mayahudi nani bora zaidi katika umati wao wanakwambia ashabi Musa, na ukiwauliza Manasara nani aliyokuwa bora zaidi wanakwambia wanafunzi wa Isa alayhi salam. Lakini ukiwauliza Marafidha nani waliokuwa wabaya zaidi wanakuambia masahaba wa Mtume. Yani imefikia watu kuwa na kama vichaa sijui au akili zao kuaruka. Mashia bwana hawasemi kwamba masahaba ni watu wabaya waovu kabisa. Mashia wanawasifu masahaba wengi sana wa Mtume, maelfu ya masahaba kwa mjibu wa riwaya tutakuja kuja kuziona humu ndani za Imam Jafar Sadiq, za Amir al-Mu'minina, zimewasifu masahaba wa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa sallama. Mashia ni kundi pekee katika Waislamu wenye dua maalum ya kuwaombea masahaba kama ilivyo katika kitabu cha Sahifa Sajadia. Dua ya kuwaombea masahaba haipatikani katika dhehebu lolote lile. Lakini mashekhe hawa, mashekhe wa fitna mimi nawaita, hawana la kusema maskini katika kumbi hizi, wameishiwa, wamepitiwa na wakati kwa kweli, wameishiwa na la kusema. Kazi yao ni kurudia rudia yale yale katika kumbi hizi, yanachosha, na sisi wengine tunakuwa ni tabu kurudia maneno yale yale, lakini kwa sababu tu wanakuja kuwadanganya watu na kuleta longolongo, inabidi tuseme kwamba si kweli mnayoyasema. Kwa Mayahudi mkiwauliza nani waliokuwa bora watakwambia ashabi Musa, na si kweli kwamba Nasara mkiwauliza watasema kwamba ni masahaba wa Nabii Isa. Hiyo si kweli. Lakini katika ushia bwana, mashia wana matatizo na masahaba wachache sana shekhe, hawafiki hata 20, hata 20 hawafiki. Lakini tatizo liliyopo ni kwamba hao wenye matatizo nao ni katika sanadidikum, ni katika mabwana zenu. Laiti ingekuwa na matatizo na Bilali au na matatizo na Ammar, wale maskini za Mungu, msingefikia kununa mkawa mnafoka kama mnavyofoka. Lakini wana matatizo na Abubakar na Umar na Uthman na Khalid bin Walid na Aisha na Hafsa. Tatizo lenyewe ni hilo sasa. Ingekuwa tatizo liko kwa Bilali au kwa masahaba wengine wanyonge wanyonge, msinge watetea mkanyanyua sauti zenu hata siku moja. Na kwa hivyo tunaambiwa kwamba Mayahudi wanasema kwamba masahaba wa Musa walikuwa ni bora zaidi. Sijui waliwauliza lini, sijui hayo wapi waliyasema, hatuambiwi. Mashekhe wanajisemea tu. Halafu anatuambia kwamba ukiwauliza manasara kwamba waliokuwa bora zaidi ni nani, wanakuambia ni masahaba wa Isa. Sijui lini waliulizwa, sijui wapi hayo waliyasema, hatuambiwi na mashekhe hawa wa Ahlus Sunna wal Jamaa, bali ni maneno ya porojo tu yanazungumzwa. Wakiwauliza marafidha wanasema waliokuwa bora zaidi, waliokuwa baya zaidi ni masahaba wa Mtume. Sijui hayo waliyasema wapi, sijui lini waliulizwa, sijui waliulizwa na nani, alimradi ni porojo tu linakuja katika kombe hizi. Sasa katika ulimwengu wa leo kusikia porojo kama hizi wallahi inasikitisha sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa Qur'ani inatuhadithia ukweli wa mambo ulivyo. Manake nilimsikia shekhe mmoja hapa akisema mashaallah, shekhe fulani katumia Qur'ani peke yake katika kustadili, na humu ndani tunatumia Qur'ani kila wakati katika kustadili. Qur'ani inasema wakhtara Musa qaumahu 70 rajula limiqatina falamma akhadhatuhum rajfatu qala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaya atuhlikuna bima fa'ala as-sufaha'u minna in hiya illa fitnatuka tudhillu biha man tasha'u wa tahdi man tasha'u anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin. Aya hii sina haja kuichambua zaidi ya hapa kwamba Musa alichagua watu 70. Unajua mtu akichagua watu huwa anachagua wale ambao wamewaamini kwamba ni watu wema, watu wazuri, wenye akili timamu, limiqatina, na wenye imani. Falamma akhadhatuhum rajfatu, baada ya ule mtetemeko kuwafikia, naona si walitaka kumuona Mungu wao kwa macho jaharatan. Qala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaya, ungetaka ungewahilikisha zamani hao pamoja na mimi. Musa sasa anauliza atuhlikuna bima fa'ala as-sufaha'u minna, je, watutia katika adhabu hizi wataka kututia katika adhabu kwa yale yaliyofanywa na masafihi Miongoni mwetu. Musa anawaita watu waliowachagua ambao ni masahaba zake kuwa ni masafihi. Sasa angalia safihi ni nani? Safihi ni mjinga, ni zaidi ya mjinga. Wewe unasema kwamba wakiulizwa watasema watu wema, wajinga wanaitwa. Naona in hiya illa fitnatuka tudhillu biha man tasha wa tahdi biha man tasha. Ala hal, mwisho Nabii Musa anaomba maghfira, kuwaombea hao wajinga. Sasa la hawla wala quwwata. Ni sawa sawa na wale waliosemwa katika Qur'ani, innal ladhina yunadunaka min wara'i alhujurati aktharuhum la ya'qilun, wengi wao hawana akili timamu shekhe. Wale wanaokuita katika wanakupigia makelele nyuma ya nyumba yako Mtume Muhammad, aktharuhum la ya'qilun. Qur'ani inasema wengi wao hawana akili. Sasa akiambiwa mtu fulani katika hawa hana akili, unapiga kelele namna gani wakati Qur'ani tayari imeshasema aktharuhum la ya'qilun? Utaendelea, utaendelea, utaendelea. Sisi hatuoni hayo mnayoyadai kwamba Mayahudi walisema kwamba masahaba wa Musa ni bora zaidi. Wapi walisema? Tuambieni. Watu ambao waliabudu ndama, siku kidogo tu Musa kaondoka, wanaabudu ng'ombe, alafu mnasema walikuwa ni watu wema. Watu wema namna gani? Sasa hatufahamu kitu gani hasa mnakisema. Kwa hakika tukisoma aya ya 92 ya Suratul Baqara inatuwekea wazi jambo hili. Hao tunaambiwa kwa masahaba wa Musa walikuwa ni watu wema. Wakiulizwa Mayahudi watasema masahaba wa Musa walikuwa ni watu wema. Mayahudi hao hawajui tarehe yao. Mayahudi hao hawakusoma Taurati, hawakuisoma tarehe yao ya kuonesha kwamba waliabudu ndama hao hao masahaba Musa. Mnatuambia nini nyinyi mashekhe wa Kisuni? Qur'ani inasema walaqad ja'akum Musa bilbayinat thumma takhastumul ijla min ba'dihi wa antum dhalimun. Madhalim. Unasema wakiulizwa Wayahudi watasema masahaba Musa walikuwa ni watu wema, wakati Qur'ani inasema ni madhalim, na vitabu vyao vinashuhudia kwamba walitengeneza ndama washaba. Hata Biblia ya leo sasa hivi ukisoma kitabu cha Exodus, Mwanzo na Khuruj wanaita Kumbukumbu ya Taurati, yote hayo yamethibitisha kwamba Samiri na masahaba wengine wa Musa walitengeneza ng'ombe wa kumwabudu. Sasa watu waliotengeneza ng'ombe wa kumwabudu unasema ati wataambiwa kwamba ni watu wema? Tafuteni sababu nyingine la kuwatakasa watu ambao mnawaona mnataka kuwatakasa. Walaqad jaakum Musa, alikujieni Musa, Qur'ani inasema bilbayinati, kwa ubainifu, kwa dalili za wazi wazi, kwa haki ya wazi wazi. Thumma takhadhtumul ijla, kisha mkajifanyia ndama ng'ombe kwamba ndiye Mungu wenu, min ba'dihi, baada yake yeye, wa antum dhalimun, na wakati huo mlikuwa nyinyi madhalim. Anakuja shekhe anasema kwamba ukiwauliza Mayahudi sijui imekuwa kama ni ngano za paukwa pakawa. Sasa watasema masahaba wa Musa alikuwa ni bora zaidi. Wawe bora zaidi namna gani wakati waliabudu ng'ombe? Wakaambiwa waende katika ardhi al-muqaddasa allati kataba Allahu alaykum, wakasema inna fiha qauman jabarina idhhab anta wa rabbuka faqatila innaha huna qa'idun. Nyinyi mnasahau mashekhe, mnaisoma Qur'an namna gani nyinyi? Hawa ni watu walikataa kuingia katika ardhi al-muqaddasa. Mwenyezi Mungu akasema yatihuna, akawapa adhabu yatihuna fil ardhi 40 sana. Wanakataa, wanasema idhhab anta wa rabbuka. Kuna jeuri zaidi ya hiyo waliomfanyia Musa, halafu mnasema kwamba alikuwa ni watu wema. Idhhab anta wa rabbuka faqatila innaha huna qa'idun. Vipi mtasahau aya kama hizi nyinyi mashekhe? Mnakuja katika kumbi hizi mnajidhalilisha kwa sababu mtu naona kasema kwamba hamna fadhila ya Abubakari kusuhubiana na mtume katika ghari, katika pango. Sababu hiyo tu mnapayuka, mnasahau kila kitu. Aya zote hizi mnazisahau. Mwenyezi Mungu anasema wa antum dhalimuna, mlikuwa madhalim. Na kusomeni aya nyingine zaidi, aya ya 51 ya surati al-Baqara inasema wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma takhastum al-ijla min ba'dihi wa antum dhalimun. Qur'ani inaashiria vile vile kwamba Mwenyezi Mungu alimpa ahadi Nabii Musa hizi katika masiku 40 hizi, kisha nyinyi mkajifanyia ng'ombe min ba'dihi, baada ya hapo antum dhalimun, mkiwa ni madhalim. Hawa wafanyeni kwamba ni wabora, watakaseni sasa kwamba ni watu bora hao walioitwa kuwa ni madhalim. Watakaseni masahaba wa Musa kama mlivyowatakasa masahaba wa Mtume. Masahaba wa Mtume kweli wametakasika, wengi wao ni watukufu shekhe, hakuna mtu anakataa jambo hilo, lakini wanaguso wachache, mnakasirika, mnaanza kupayuka. Sasa mnasema Shia wanawatukana masahaba wa Mtume. Ya akhi, wanazungumzia watu wachache Shia. Na watu wachache wanazo dalili zao shekhe, zitawekwa ukumbini. Wanazungumzia wachache shekhe, tunarudia tena, wachache hawafiki hata 20. Hao wanaolaumiwa na Mashia, wanaokosolewa na Mashia hawafiki hata 20.
La haula wala quwwata illa billah. Kwa hivyo tuna hakika kwamba naona aliyekuwa katika pango ni Abi Bakarin. Tuna hakika kwamba mtume pia alikuwa na dalili wake Abdullah bin Uraiqat, ama atakuwa Abu Bakari alikuwa ni wa mtume ama Abdullah bin Uraiqat atakuwa na mtume. Hawezi kuwa mtume na watu wote hawa wawili wakawa wao ni watatu, kwa sababu ingekuwa watatu ingekuwa thalithu thalatha, lakini thania ithnaini ndivyo ilivyosemwa katika Qur'an al-Karim. Kwa hivyo mna hiari yenu kuamini kwamba alikuwa ni Abu Bakari au alikuwa ni Abdullah bin Uraiqat. Huyu Abdullah bin Uraiqat inasemekana kwamba tuna hakika kwamba mtume alihitajia dalili yadulluhu ala tariq. Tuna hakika hiyo kwa sababu Abubakar alikuwa hazijui hizi njia. Kwa hivyo haiwezekani mtume kuondoka na Abubakari peke yake mpaka Madina bila ya dalili. Kwa hiyo tuna hakika kwamba aliyekuwa naye ni dalili, hasa tunaposoma katika hadithi ya Bukhari kuonesha kwamba Abubakari alikuweko Madina kabla makdami Rasulillah, na nitaisoma riwaya hiyo inshallah sasa hivi. Naam, nayo hapa Sahihi al-Bukhari, hadithi nambari 7175. Hadithi hii iko katika mlango wa 25 unaoitwa babu istiqdha almawali wa isti'malihim. Hadathana Uthman bin Saleh hadathana Abdullah bin Wahab akhbarani bin Jurayj anna Nafi'an akhbarahu anna Ibn Umar radiyallahu anhuma akhbarahu qala kana Salim mawla Abi Hudhaifa ya ummu almuhajirina alawwalina wa ashab an-nabi fi masjidi Quba'in fihim Abu Bakr wa Umar wa Abu Salamata wa Zaid wa Amir bin Rabi'a. Asema kwamba alikuwa Salimun maula Abi Hudhaifa anawasalisha muhajiruna alawwaluna, wale muhajiruna wa mwanzo, wa ashabu nabi, na masahaba wa mtume, fi masjidi Quba'in, katika msikiti wa Quba, fihim, waliokuwemo akisalishwa na huyu Salim maula Abi Hudhaifa alikuwa ni Abu Bakarin wa Umari na Umari wa Abu Salamata na huyu Abu Salamata wa Zaidun na Zaid wa Amir bin Rabi'a na huyu Amir bin Rabi'a. Hiyo ni riwaya ya Ibn Umari huyo huyo. Tuiangalie riwaya nyingine ya Sahihi Muslim. Naam, anasema tena hadathana Ibrahim bin Mundhir qala hadathana Anas bin Iyad an Abdullah an Nafi', yule yule Nafi' an Ibn Umar, na yule yule Ibn Umar anarawi hadithi hiyo hiyo. Anasema lamma qadima almuhajiruna alawwaluna alusbata, walipofika muhajiruna wa mwanzo katika sehemu inaitwa alusbata. Halafu anasema maudhi'u biquba, sehemu ya hiyo Quba, kabla maqdami rasulillahi, kabla ya kufika kwa mtume. Kana ya ummuhum Salim maula Abi Huzaifa, alikuwa akiwasalisha nani? Salim maula Abi Huzaifa. Hao muhajiruna alawwalina hao kule kawataja majina yao, hapa hakuwataja majina yao. Wa kana aktharuhum Qur'ana, yeye alikuwa anaijua zaidi na amehifadhi zaidi Qur'an. Kwa hivyo hadithi hizi mbili ambazo zinazungumzia kisa hicho hicho zinathibitisha kwamba Abu Bakari na Umari wote walikuwa wakisalishwa na Salim maula Abi Huzaifa katika maudhi bi Quba. Na hiyo Masjid Quba maana yake ni hiyo hiyo maudhi Quba. Na masjidi ni pahala ai makani sujud, sehemu ambayo watu walikuwa wakisali. Na hii Masjid Quba ina sehemu hii ya kusalia ilikuwa si msikiti wa mtume ambaye aliujenga baada yeye mtume kuja. Hii ni kabla makdami Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na hivi ndivyo ambavyo sisi tumeifahamu na hatukuzua katika kusema jambo hili. Naam, kwa maana hii ndio tukasema kwamba aliyekuwa na mtume alikuwa ni Abdullah bin Uraiqat ambaye ni dalili wa mtume, kwa sababu mtume lazima alihitajia mtu wa kumuongoza mpaka kufika Madina, na Abubakari alikuwa hajui njia za kupita kufika Madina. Na riwaya inashuhudia kwamba yeye alikuweko tayari Quba kabla makdami Rasulillahi ila al-Madina, kabla kufika kwa mtume kule Madina. Asanteni sana kwa kunisikiliza, wala minni jazili shukr. Wassalamu alaikum.